Ya kurejea kwa upande wa Collins, haraka haraka, unaweza ukatuibia hii bwana pale kwa mwanetu Fred Michael pale, mmepiga mpunga, mmeuza
Fred Michael tumemuuza, na kilichotokea ni kwamba Fred Michael alirejea kikosini kama ambavyo amerejea wachezaji wengine Na wakaanza mazoezi ya pre-season.
Wengine, yeah.
Walipokuwa pre-season, mwalimu hakuridhika na kiwango chake, akawa anafanya juhudi za kumpa mazoezi zaidi, kuzungumza naye kila baada ya session. Mwalimu anapata muda wa kuzungumza naye kwa ajili ya kuimprove, yes, kiwango chake, na mwalimu anatambua kwamba huyu ni striker mzuri, kwa hiyo lazima nimpe muda wa kupandisha kiwango chake.
Kulingana na mahitaji yake.
Amefanya hivyo, pre-season imeisha, bado kiwango cha Funga Funga kiko chini. Tukaja kwenye mechi ya Simba Day, bado mwalimu hakuridhika naye. Kwenye mechi za Ngao ya Jamii hali kadhalika. Mwisho siku mwalimu akasema nahitaji mshambuliaji mwingine ili kuja kuniongezea kasi kwenye safu yetu ya ushambuliaji ili niweze kutimiza malengo. Na sisi kama watawala, kwa maana viongozi, mapendekezo ya mwalimu ndio jambo la msingi mno ambayo tunazingatia. Ikatulazimu kuingia sokoni tukaleta Leonel Christian Ateba. Sasa mjadala ukawa wabaki wote ama aondoke. Tukaona idadi ya wachezaji na kwa wengi wa eneo moja, ni vema Fred Michael tukamwachia na Ateba akabaki. Bahati nzuri wakati tunafikiria kumwachia tukapata ofa. Ofa ya kwanza ilikuwa ya Ismailia.
Ismailia
Yes, tukazungumza nao lakini baadaye hawakufikia mwisho, wakala nyoya. Ikaja klabu nyingine kutoka Algeria. Tukazungumza nao, tumesha negotiate nao kila kitu, tunasubiri wasaini mkataba wa mwisho tu ambao tumewatumia, dili linakuwa closed.
ambao ni USM Alger.
Asiwezi kuitaja kwa sababu bado hatujafika mwisho, lakini mchezaji mwenyewe tayari ameshasafiri kuelekea Algeria kwa ajili ya vipimo vya afya.
Bado hamjafika mwisho.
Mpaka atakapofuzu vipimo vya afya ndipo watasaini huo mkataba, watatulipa fedha yetu, watamlipa na mchezaji, na sisi tutakuwa kwenye nafasi ya kutoa thank you kwa Fred Michael Funga Funga. Sasa hii taarifa ninayokuhadithia wewe hapa, watu wanaotumia Simba Bando na Simba Mastori wanayo muda mrefu mno.